Mechi imemalizika na Dar es Salaam Afrika akatolewa nje ya mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kumekuwa na mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo huo ulivyoenda. Lakini moja ya kati ya watu ambao wamezungumza, naibu waziri wa michezo huyu ambaye yeye aliweka wazi kuwa amezungumza na viongozi wa Dar es Salaam Afrika kuweza kuandikia barua shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na namna ambavyo mwamuzi alishindwa kutafsiri mchezo vyema kuhusiana na goli la Aziz Ki ambalo liliweza kukataliwa. Lakini pia waziri ameweka wazi kuwa haoni kama barua hiyo itaweza kubadilisha chochote kuhusiana na namna ambavyo mchezo huu uchezeka, lakini pia anaamini kuwa kama ataandika barua Dar es Salaam Afrika basi itaweka wazi kuwa hawajaridhishwa na namna ambavyo mwamuzi alitafsiri mchezo huo. Kwa hiyo angalau kidogo itasaidia kuwa hawakubaki nyuma katika kutoa malalamiko yao kuhusiana na mchezo huo ambao wao wanaamini kabisa goli lilikuwa la wazi na ameweza kukataliwa. Lakini katika mitandao ya kijamii pia tumekutana na wataalamu wa sheria nao wameweka wazi kuhusiana na namna ambavyo goli hilo limefungwa na limekataliwa. Lakini mtaalamu huyu wa sheria ameweka wazi kuwa Yanga wanaweza wakaandika barua CAF na kushtaki kwa kosa la match fixing, yani wakiamini kuwa mechi hiyo ilipangwa, yani matokeo yalipangwa Mamelodi Sundowns waweze kupita katika hatua hiyo, na ikibainika hivyo basi Dar es Salaam Afrika anaweza akasonga mbele Mamelodi Sundowns yeye akapokonywa ushindi huo. Tusubiri kuona kama Dar es Salaam Afrika inaweza kufanya hivyo.